Machi 28 mwaka 2018, ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Tumaini Msowoya. Washtakiwa 44 kati ya 57 wa kesi ya kuchoma moto ofisi ya serikali ya kijiji cha Sofi wilayani Malinyi mkoani Morogoro wamefutiwa mashtaka na kuachiwa huru, huku wabunge wa Chadema Suzan Kiwanga wa Mlimba na Peter Lijualikali wa Kilombero na wenzao 11 ikielezwa watasomewa maelezo ya awali Aprili 24 mwaka 2018. Tupate taarifa zaidi.
Upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali Sunday Hyera uliwasilisha ombi la kuwafutia mashtaka washtakiwa hao 44 kwa kile ulichodai kuwa haukuwa na ushahidi wa nguvu wa kuwatia hatiani washtakiwa hao. Hakimu anayesikiliza kesi hiyo Ivan Msaki ameridhia ombi la kuwafutia mashtaka washtakiwa hao na hivyo kuahirisha kesi hiyo hadi Aprili 24 ambapo washtakiwa 13 wakiwemo wabunge hao kesi yao itaanza kusikilizwa kwa maelezo ya awali.
Kwa ufupi, shauri leo lilikuwa inakuja kwa ajili ya usikilizwaji wa hoja za awali, yani preliminary hearing. Washtakiwa wote 57 walipaswa kusomewa hizo hoja za awali, lakini upande wa jamhuri umeonesha kutokuwa na nia ya kuendelea na shauri dhidi ya washtakiwa 44 kati ya washtakiwa 57. Kwa hiyo washtakiwa hao 44 wameachiwa huru na shauri litaendelea. Sisi kama mawakili tutaendelea kuwawakilisha washtakiwa 13 waliobaki, na shauri limepangwa kuendelea kwa ajili ya kubadilisha hati ya mashtaka na kusoma maelezo ya awali tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2018.
Wakati joto la maandamano ya Aprili 26 likizidi kupanda, kimeibuka kikundi kingine cha watu na kutangaza maandamano mengine Aprili 12 mwaka huu. Kikundi hicho kilichojitambulisha kama Umoja wa Wakazi wa Jiji la Dar es Salaam wameandaa maandamano hayo kwa kile wanachodai kupongeza jitihada zinazofanywa na Rais John Pombe Magufuli. Mratibu wa maandamano hayo Charles Masele amesema umoja huo umeshaandika barua kwa mamlaka husika kuomba vibali na wanasubiri majibu.
Tumeona hakuna zawadi kuu tutakaweza kumpa zaidi ya kumwonyesha kwamba tuko pamoja naye kwa kufanya maandamano ya hiari. Maandamano yetu haya tunategemea yatafanyika tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2018. Tunategemea yataanzia katika viwanja vya Karume, hapa Karume, uwanja wa TFF, na yataishia viwanja vya Mnazi Mmoja. Tunategemea ikiwezekana Mheshimiwa Rais awe mgeni rasmi.
Katika kuhakikisha watumishi wa umma wanakuwa na uwezo wa kiutendaji, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ali Hapi amesema watumishi watakaohamishiwa katika wilaya hiyo watalazimika kufanyiwa mtihani kwanza. Hapi amesema watakaofeli katika mtihani huo hawatapewa nafasi, badala yake watarudishiwa management ya utumishi wa umma ili warejeshwe walikotoka.
Anayechelewesha mambo haya, anayeleta njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho, anayeleta michakato, upembuzi, utaratibu, mambo yanayotuchelewesha, ajiandae kuondoka kwenye wilaya yake, ajiandae kufanya nini?
Na katika habari za michezo na burudani, mzazi mwenzake na mwanamuziki Diamond Platnumz Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady ametua nchini kwa ajili ya kusaini mkataba wa ubalozi wa kampuni ya Keds Tanzania inayojihusisha na utengenezaji wa pampasi. Katika mkutano wake na waandishi wa habari uliofanyika leo Jumatano Machi 28 mwaka 2018 katika hoteli ya New African jijini Dar es Salaam, Zari ambaye ni mama wa watoto watano amesema anashukuru kupata mkataba huo na kampuni hiyo. Hata hivyo, kiu ya wanahabari ilikuwa ni kusikia akizungumzia uhusiano wake uliovunjika, lakini alikwepa swali hilo akidai kuwa si kilichomleta. Hadi hapo ndio tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa kina, tafadhali usikose nakala ya gazeti la Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti na magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii, utapata mwendelezo wa matukio yote. Asante na alamsiki.